Irene Uwoya amerusha jiwe gizani, litakayempata ndio huyo huyo, kwa sababu yeye hajamtagi mhusika wala hajamtaja mtu yoyote. Kwenye comment huko watu ndo wameanza kutiririka kweli kweli, huku akimwambia Irene Uwoya huyo sasa ni unafiki, kwa sababu huo ujumbe bila ya kupindisha ni direct kabisa unamhusu Kajala na boyfriend wake ambaye ni Harmonize. Kwa sasa hivi wamerudiana. Sasa ameshare ujumbe ambao ni kidongo ama kichambo kwenda kwa wawili hao, lakini zaidi Kajala. Sasa watu wanasema mbona sasa huo ni unafiki, ilhali nyinyi ni watu wa moja kabisa, kwa sababu unafahamu unapomzungumzia Irene Uwoya na Kajala wote wapo kwenye ile Drama Queen ama ile Big Six ambayo ni kikundi ambacho tumekiona kimeundwa siku za hivi karibuni kwa lengo la kuigiza labda kwa ajili ya kazi zao na za sanaa na kadhalika. Ni watu ambao pia huwa tunawaona wako pamoja mara nyingi. Hata siku ile kwenye birthday, I mean ilikuwa ni birthday, hapana, ilikuwa ni sherehe ya kipaimara ya mtoto wa Irene Uwoya yule Krish, wale walikuwa main table kabisa wamevaa sare. Sasa inakuwaje leo hii aandike vitu vya namna hii kwenda kwa Kajala, hata kama ndio hivyo amerudiana na Harmonize, umeshindwa hata kwenda kumwambia, hata kama angeenda kumshauri kabla ya yeye kufanya maamuzi yale, ama labda angemfuata private kwa sababu yule ni rafiki yake. Inakuwaje unakuja kuandika vitu kama hivyo hapo, alafu kila mmoja anajua kabisa issue ambayo inaendelea? Na moja kwa moja watu wengi sana kwenye comment wamesema kwamba Irene Uwoya ni anataka tu ugomvi na Kajala. Na Kajala mara nyingi sana huwa ana comment na kulike kwenye posti za Irene Uwoya, wanakomentiana na kulike. Yaani ukizunguka kwenye page ya Aunty Ezekiel, kwenye page ya Wema Sepetu, kwenye page ya nani, ya Lulu, ukizunguka kwenye page ya Kajala, ya huyo Irene Uwoya, wanakuwa ni watu ambao wanakomentiana komentiana. Ikipostiwa kitu, even Wolper, Jacqueline Wolper pia wanakuwa wanaishambulia, wanakuwa wana comment nini, kwa sababu ni wamoja, ni marafiki. Lakini hapa hata ile comment ya Kajala haijaonekana, huenda ameumia na kitu ambacho amekifanya Irene Uwoya. Irene aliweza kuposti picha yake yeye kama yeye, alafu akaandika, yani mwanaume anaweza kuomba msamaha akalia na kuzimia juu na bado akawa anadanganya. Ngoja nirudie. Ya ameandika hivi, yani mwanaume anaweza kuomba msamaha akalia na kuzimia juu na bado akawa anadanganya. Hivyo yani. Sasa ukijaribu kuangalia huu ujumbe ama ukijaribu kutafakari vizuri, alafu urudishe mawazo yako mtu ambaye alikuwa analia kwa kuomba msamaha usiku na mchana, take me back, bring me back, woman of my life, love of my life, na mabango juu. Bana, ni Harmonize. Na Kajala ndiye ambaye amemrudia Harmonize sasa hivi, na maana amemsamehe na kuendeleza pale walipoishia. Imekuwaje yeye ameshare ujumbe kama huu kipindi hiki ambacho ndio story kubwa? Kwa sababu kuna wengine ambao hawajamuelewa kabisa Kajala kwa namna alivyorudiana na Harmonize, wanaona kabisa ni utoto ama wanaona kabisa hajafanya maamuzi sahihi. Sasa huenda hata huyu vile vile Irene Uwoya ameshindwa tu kumwambia rafiki yake, anaweza kaona kama ni unamnafikia, akaamua kurusha dongo hapo bila kumtagi mtu, kwa sababu anaweza kawa sio Kajala peke yake atakayepona, ila kuna wengine. Lakini moja kwa moja tu akasema huu ujumbe ni kwa Kajala, kuna wengine wakawa wanamtagi Kajala pamoja na Harmonize huko. Sasa ni kwa nini amefanya hivi? Kwenye comment wengi sana wametiririka. Harmonize alikuwa anaomba msamaha sana kwa Kajala, ameomba msamaha sana. Na vile vile hata Kajala pia kuna post ambayo alishare siku ya jana akaandika take me back, akiwa ile sehemu ya starehe kule alivyokuwa anakula bata, aliandika take me back. Kuna wengine ambao walifikiria kwamba anakejeli ama anakumbuka namna ambavyo Harmonize alikuwa akimlilia kweli kweli, lakini issue ni kwamba alikuwa anaomba yeye aweze kurudishwa, yani atolewe huko, labda apelekwe sehemu nyingine, labda ameichoka ama ni vipi, unajua. Sasa ndo kitu ambacho watu wamekikompea, wanasema jamani, ina maana huyu kumuona mwenzake Kajala sasa hivi amerudi kule na ana furaha, yuko vizuri na boyfriend wake, leo hii ndo anaanza kuandika vitu kama hivi. Ungekuwa kweli ni ungwana, si rafiki yako yule, ungemfuata ukimwambia bwana, naona dalili za kurudiana na yule mtu. Lakini unajua kwamba wanaume ni waongo, yani hapo unadanganywa tu. Mwanaume ana kila technique, anaweza akaja hapo hata kwa mazawadi kede kede, yuko radhi atoe chochote mradi tu akupate kwa manufaa yake binafsi, lakini anajua kabisa kwamba anadanganya. Hawezi kuwa na ila tu kwa Tu, yani kwa lengo lake binafsi, likisha tiki tu ama likisha timia anakuwa anakuacha zako. Kwa hiyo ameweza kuandika hivi na watu kwenye comment wameona kabisa si kitu kizuri. Kuna wengi walicomment akiwemo Shamsa Ford alisema wanaume wote wa Bongo ni wana vipaji ila hawajapata producer, kwa maana kwamba yeye ni mwanamke na katika aliyoyapitia milima na mabonde ya kwenye mahusiano, anadai kwamba wanaume wote ni akili moja, yani wanaume wote wa Bongo wana vipaji sana ila tu hawajapata producer. Yes, hivyo vipaji vya kudanganya, vya kuact kwamba ni kweli wanamaanisha kile ambacho wanakifanya, aidha ni kuomba msamaha ama ni vipi, yuko radhi kutoa pesa kufanya chochote kama ambavyo Harmonize amefanya na bango juu, magari. Lakini huyu Irene Uwoya anatuambia kwamba ni waongo. Anaweza kalia kabisa na kuzimia, lakini ni waongo. Sasa ina maana Kajala kaingia kwenye mkenge, kama ambavyo Juma Lokole amekuwa akituambia kwamba yeye hajaumbuka ila aliyeumbuka ni yule, kwa sababu anaenda tu kutumiwa huko, yeye hajielewi. Okay, Shamsa Ford alivyo comment hivi, Irene Uwoya akareply akasema kabisa mama. Yani hivyo kwa maana kwamba wanaume wote wa Bongo akili ni moja, wana vipaji kweli kweli vya kuigiza, aidha kuimba ama kuact, lakini hawana tu producer. Mwingine alicomment akasema anaweza weka mpaka bango kubwa mjini na anunue gari, lakini bado tu kuimbe, kumbe nchi hii ka unaona eh? Kwa hiyo anasema kwamba kama vile ambavyo amefanya Harmonize bango na magari. Huyu anasema ila dada umejaliwa kichwa jamani. Huyu alicomment akasema si ndo kama kakaangu Tembo. Yes, hapa sasa amemtagia Harmonize kwamba ni kama tu kakaangu Tembo, amekuja amelia amegalagala kwa Kajala imradi tu aweze kurudi, kumbe ni uongo. Huyu anasema kwamba alicomment akasema kweli kabisa. Huyu anasema mwanaume anakuomba msamaha na kulia tena ndo hatari kabisa, maigizo, yani kwamba wanaume wanaokuja kwako kuomba msamaha na kulia. Mwingine akamuita Kajala, amemwambia Frida njoo, yani kwamba njoo uone ujumbe wako. Huyu anasema hao ndo wanaume bwana, sijui ana mishipa gani, usioona haya hata kidogo. Unaona, yani kwamba sijui ana mshipa gani. Mwingine akasema kwamba kwa hiyo unataka kuwaambiaje dada, unataka kumwambiaje dada Frida asimteki baki au? Yani anamwambia kwamba anataka kumwambia nini ama anamshauri nini sasa anachotaka, yani point yake kwa Kajala ni kwa sababu hayo naye yazungumza hata Kajala pia anayapitia. Sasa je, anataka kumwambia kwamba asimrudishe Harmonize ama ni nini? Na it is too late kwa sababu ni watu ambao tayari sasa hivi wako pamoja, wana share and everything, wanalala na kuamka pamoja. Zaidi kuna ile video ambayo imeonekana pale Harmonize anamuaga mpenzi wake kwamba you gonna miss me. Kajala sauti yake inasikika na ni nyumbani kwa Harmonize. Can you imagine? Na gari pia tumeliona Kajala akiwa nalo. Sasa ni kitu gani ambacho kimebaki hapa? Okay, huyu alicomment akasema ni kweli kabisa jamani, hii imenitokea in real life, alafu akawahadithia wenzie venye yeye ni mwigizaji bora kuliko mimi nyie. Huyu anasema tulia bwana, mwenzio naye aendeshe Range. Tu anasema labda ni wivu wa Range Rover kwa sababu ni yeye mwenyewe alikuwa na Range Rover. Nafahamu kipindi kile Aristotle alivyokuwa anamsema sana Wema Sepetu kwamba amefulia na request Uber wakati mwenzie Irene Uwoya anamiliki Range. Alafu hizo Range Rover ndizo ambazo amenunuliwa Kajala na Harmonize kwa lengo la kumuomba msamaha. Kwa hiyo huyu anaona kama ni wivu hivi, Irene Uwoya ana wivu kwamba ni yeye peke yake tu anataka awe na Range Rover. Akamwambia atulie kwa sababu anaendesha Range, amwachie na yeye mwenzie aendeshe Range Rover. Huyu anasema sijui huwa wanakuaga na nini, yaani unakuta unajua ukweli lakini yeye anakataa na anatunga story nyingine if you are not fit in your mind. Mwingine alicomment akasema kwa hiyo Kajala kadanganywa? Anamuuliza sasa Irene Uwoya, ujumbe wako huo ina maana Kajala amedanganywa na Harmonize ama ni nini? Huyu alicomment akasema kwamba Irene Uwoya, kwa hiyo na Konde msamaha wake kwa K tusemeni, yani tusemeje? Huyu anasema kwamba mwingine alicomment akasema wanawake je, tuongelee na upande mwingine. Huyu anasema mbona umeamua kutusema wanaume? Huyu anasema kwa vile movie ya kibongo, yani anasema kama vile ni movie ya kibongo. Yani jini akitaka kuvuka barabara anaangalia kwanza kushoto na kulia. Najua wabongo maigizo yao, mtu unaamka ukiwa na makeup kabisa, afu ni asubuhi. Kwa ametolea mfano kwamba yani ile bongo movie, yani jini lakini anavuka barabara jini anaangalia huko na huko, wakati jini kishajua jini ana nguvu za ziada kwamba yeye hata kuruka, yani gari hapa anaweza kagongwa na isimpate kabisa. Okay, mwingine alicomment akasema Kajala kama kuna kaujumbe kake, yani wengi sana wanamuita Kajala hapa. Wengine wanasema Mwingine akasema tena akazidisha uongo. Unaona, huyo anasema Irene Uwoya anajua hujataja mtu ila kwanza ni Harmonize. Kwa wengi sana hapa wanamtagi Kajala, kama wanasema Kajala mai wangu kuna jiwe lako huku. Of course hilo ni jiwe kubwa sana ambalo limerushwa gizani, litakayempata ndio huyo. Mara nyingi sana jiwe la gizani haujui litamdondokea nani, haujui litadondokea wapi. Sasa kama umejihisi basi labda ndio wewe, lakini wengi sana wameelewa kwamba huu ni ujumbe kwenda kwa Kajala. Sasa inakuwaje Irene Uwoya ameandika kitu kama hiko wakati kila mmoja story ya mjini anaielewa, na moja kwa moja kila mtu lazima tu angefikiria kwamba hilo ni dongo la Kajala. Na why Kajala? Yes, ni wivu. Irene Uwoya ana wivu kwa mwenzie, ama anaona kabisa kwamba amepotea, kwamba Kajala amedanganywa. Na kama ndivyo, kwa nini basi usimwambie kabla hajafanya hayo maamuzi? Japokuwa Kajala mwenyewe anakwambia amefanya hivyo kwa sababu ya moyo wake, anahitaji moyo wake kuwa na amani. Kwa hiyo ndo amani yake. Ameona kabisa mimi furaha yangu ni kuwa na Harmonize, kusamehe na kuwa na Harmonize, kwa let me do no matter watu watasema nini. Kama anadanganywa itajulikana mbele ya safari huko. Anyway, achilia comment yako hapo, unaona kama ni unafiki ama ni kweli kabisa anachokizungumza Irene Uwoya, kwa maana kwamba wanaume wa Bongo ni watu ambao wana act sana kwenye swala la kuomba msamaha, atakuta analia kabisa na kuzimia, lakini kumbe anadanganya. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.